Itabidi mfanyiwe deliverance. Mko na problem na nitawasaidia leo. Get out of politics. It is wasting your time. Please. Kila mmoja atafute kazi yake na maisha yake na mfanikiwe. You talk politics, you drink politics, you eat politics. Watoto wenu hawajui chochote, watoto wetu hawajui chochote. They only think about politics and politicians. That's the only thing that people think about in this country. That's the only thing. They wake up asubuhi politics, mchana wamefanya nini, jioni nani amekorofisha nani. Naongea ukweli? Nani amemuongelesha, amemwambia ukweli, kimeumana. Wa kitaumana mpaka unazeeka ikiwa kinaumana. Politics is for politicians. Ni kazi yao na maisha yao. Let me warn you, and you won't love me for this. Let nobody lie to you. Listen to me. Rais Uhuru Kenyatta alifanya kazi na Rais Ruto, na wote walifanya kazi na Raila. Mnanisikia? Hao watu hawakosanangi. Ni nyinyi ndio mnakosana. Na Mheshimiwa Rigathi hajawahi kosana na Mheshimiwa Uhuru, na hajawahi kosana na Mheshimiwa Ruto. Mnafikiria walikosana? Wapatie miaka 3 uone vile karata inachezwa. Wewe ndio umebaki hapo na hasira, tutawaonyesha. Unaonyesha nani? Hebu angalia nani alipigwa tear gas na Rais Ruto kama Raila. Sasa hizi wako pamoja. Nani amebaki kwa mataa? Kwenda huko. Mimi nakwambia na usikii. Wameiba kura yetu, tunataka haki yetu. Sasa nyote mko pamoja. Saa hii sasa wale ambao wako upande wa Mheshimiwa Rigathi nao wanafikiria tumetupwa. Kesho utamwona Mheshimiwa Rigathi na Raila na Ruto, alafu mtafanya nini? Kwani nyinyi ni kama maji ambayo inapigwa pigwa hivi kwa mitungi? Leo uko huko chu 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 chu, ni mwenye mitungi anajua hiyo maji iko wapi. Hapana jameni, si tuamuke na sisi tutafute kazi zetu, tuishi maisha yetu. Hata wewe ukiketi chini ukaangalia politics vizuri, utaona umechanganyikiwa wewe, wao wako na akili. Sikudanganya. Nimesaidia mtu? Kuna watu hawalali. Politics, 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 politics. Ni wewe ndio mnapigana huko, mnapiga Salasya, kesho utapata Salasya ako huko na Raila. Wewe ndio umebaki hapo na sifa mbaya. Naongea ukweli? Hao ni marafiki. Na imagine umekasirika na wewe sio prime minister wala si rais, na umekasirika, wewe umetukana fulani, tutakuonyesha. Unaonyesha watu walikuwa wanaishi pamoja, wewe umeingilia ndoa yao. Si uende utafute mboga yako uuze upate pesa zako uendelee.